MB-TIBA MINISTRY, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB-TIBA MINISTRY na leo nimekuletea topic inayozungumzia jinsi ya kupambana na shida ya kukereketa kwa koloni ama koloni inayokereketa. Tunasema kwamba koloni ni sehemu ya utumbo mpana. Kama unajua ule mfumo wa chakula wa mwanadamu, kuna sehemu panaitwa utumbo mpana. Sasa utumbo mpana ule kiujumla huwa unaitwa koloni, kuna sehemu zake. Sasa huwa unakuwa unakereketa kutokana na changamoto za hapa na pale. Sasa unapokereketa zipo dalili zinazoonyesha kwamba huyu mtu koloni yake inakereketa. Cha kwanza unakuwa unaharisha, kuharisha bila kutarajia, yani kusiko kutarajia, unakuta tu unaanza kuharisha from nowhere, unajikuta unaanza kuharisha ghafla bila kujua shida ni nini. Unaanza kudalea kweli kweli, baada ya muda inakata. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba koloni yako inakuwa inakereketa. Kukereketa maana yake ina irritate. Kwa Kiingereza irritable, inakuwa ni irritate. Sasa kingine ni kwamba kunakuwa kunajaa gesi pasipo kueleweka. Koloni, yani unahisi kama gesi imejaa, tumbo kama limejaa gesi bila sababu yoyote, unakuta tu gesi, tumbo linajaa ghafla baada ya muda fulani, au ukimeza magnesium, wengine wanakuwa wanatumia magnesium, gesi inakata, baada ya muda inajaa tena. Ina ishara kwamba koloni yako inakuwa inakereketa. Lakini ishara nyingine ya inaonyesha kwamba koloni yako inakuwa inakereketa ni maumivu ya tumbo ya kunyonga. Unakuta yanakuwa yananyonga, maumivu yale makali ya afu yanakuwa yananyonga hivi, kama vile mtu ameshika nguo afu anakuwa anaizungusha hivi. Hiyo ni ishara ya kwamba koloni yako inakuwa inakereketa. Sasa vipo vyakula ambavyo vinakuwa vinachochea, vinywaji na vyakula vinavyochochewa, mfano vinavyopelekea kukereketa zaidi. Kwa mfano tuna kahawa. Kahawa imeonekana katika tafiti ikichochea kukereketa kwa koloni ya mtu. Lakini pia pombe nayo imeonekana ikipelekea sababu nyingi sana, ikichangia mara nyingi sana katika kukereketa kwa koloni. Kwa hiyo inakuwa inapelekea ile hali ya kuwa inakereketa zaidi. Na vyakula vingine kama cabbage pia imeonekana baadhi ya maeneo inakuwa inakereketa, inapelekea kukereketwa kwa koloni. Lakini vyakula vingine vya mafuta, watu wanaopendelea vyakula vya mafuta zaidi huwa wanaipa nafasi kubwa sana ile hali ya kukereketa kwa koloni. Zipo vichocheo vingi sana ambavyo vinapelekea ile hali inaanza kuonekana. Lakini vipo vyakula ambavyo vinaweza vikapunguza ile hali bila wewe kujua. Mfano vyakula kama wali unaweza ukapunguza, vyakula kama flaxseed, mbegu za kitani zinaweza zikapunguza pia. Vyakula kama strawberry, kongole huwa zinapelekea pia ile hali kupunguza na kujikuta unavumilia zaidi. Sasa in case umeziona hizi dalili na unataka kuiondoa ile hali ama kuizuia, pengine huwezi jua kesho, kesho kutwa inaweza ikakukuta ama ndugu yako huwa inamsumbua. Sasa kipo kinywaji ambacho inabidi unakitumia kama ninavyotaka kukuelekeze katika hii video. Tuambatane hatua ya kwanza hadi ya mwisho ili tuweze kupata benefit zaidi. Sasa somo letu kama nilivyosema mwanzo kwamba tunazungumzia utumbo wa koloni unaokereketa. Sawa, hapa unaokereketa, hii iliita ni ovyo, hii unaokereketa. Sawa. Sasa ili kuandaa kinywaji ambacho wewe kitakusaidia kukaa vizuri kabisa, simuthia ya hakuna kunyonga kwa tumbo, ndivyo ilivyoitwa. Hakuna kunyonga kwa tumbo, kule kunyonga kwa staili ambao ni dalili mojawapo ya kukereketa kwa koloni. Kwa hiyo inabidi uwe na viambato kama hivi vinavyoonekana, viambato vinne tu, very simple. Uwe na maziwa ya mchele, Na zipo hatua za kuandaa maziwa ya mchele. Kuna video ambayo nimeshafundisha ina hatua tu hatua jinsi ya kuandaa hiyo. Lakini pia kuna majani ya mnanaa kwa mtu mmoja angalau umeambiwa manne, ambao unaweza ukayakausha, ukaona unachukua kijiko unaweka. Hii sio tiba mbadala, yani ni kitu ambacho tunataka kuweka sawa, kuweka yani kama sehemu ya kinywaji, sehemu ya chakula. Lakini kuna flaxseed, mbegu za kitani pia zipo katika kimoja wapo ya kiambato. Strawberry, the same case, strawberry, ambao hivi viambato vinne vinakamilisha smoothie ya hakuna kunyonga tumbo. Na ukiona mtu ananyonga tumbo, kama una mazingira kama hiyo, chukua blender yako, blend ya juice and amazing smoothie ili aweze kutumia. Sasa hatua ya kuandaa. Hatua ya kwanza kabisa tunakwambia unaponda mbegu za flaxseed mpaka ziwe unga. This one tunaziponda hadi ziwe unga. Hatua ya kwanza first. Lakini hatua ya pili, weka mbegu za flaxseed ambazo umeshaziponda sasa, sawa? Alafu ambazo ni pamoja na strawberry. Hizi tumeziponda hatua ya kwanza, alafu tunazichanganya na strawberry, kisha tunaweka na maziwa ya mchele, sawa? Na tunaweka na majani ya mnanaa. Manake kwa lugha rahisi kabisa, weka viambato vyote katika blender, kisha unaanza kukoroga ama kuchanganya ili upate kimiminika ambacho ni rojorojo nzito, unaweza ukawa unatumia kama kinywaji. Ni kinywaji kizuri sana cha kujenga afya. Afya, sababu afya ndo msingi wa mafanikio katika kila hatua. Hatua ya pili, ukishatengeneza hatua ya pili, maana unachanganya viambato vyote katika blender ili uweze kutengeneza smoothie. Hatua ya tatu, unakoleza. Unaongeza vikolezo. Vipo vikolezo vingi sana ambavyo pia havina athari. Unaweza ukatumia pia let's say, unaweza ukatumia juisi ya mua pia inaweza ikasaidia. Unaweza ukatumia stevia, unaweza ukatumia sukari kwa kiwango kidogo sana isije ikazidi. Wengine unaweza ukatumia tende pia, huwa inasaidia, inatumika kama ladha fulani, lakini ladha just a flavor. Yes, just a flavor, lakini sio sehemu ya beneficial ya kiafya, lakini just a flavor. Kwa hiyo hiki ndo kinywaji ambacho unaweza ukawa unakitumia unapoona zile dalili nilizozielezea na vyakula vinavyochochea, inabidi uviepuke ili kuweka koloni yako katika utendaji kazi mzuri sana. Koloni ikiwa vizuri, maana yake inarahisisha utendaji kazi wa mwili na unakuwa na mudi na unakuwa na ngozi vizuri, lakini pia inausaidia mwili ili uweze kujisafisha katika kiwango kikubwa zaidi. Kumbuka, inapoacha kufanya kazi maana yake inalegea. Ikilegea utendaji kazi unakuwa sio unaotakiwa. Kwa hiyo inakuwa inafeli, na kama ikiwa inafeli maana yake unakuwa na taka mwili nyingi sana ndani ya mwili ambazo zinaanza kuleta athari nyingi sana. Sasa simple, unaweza ukaandaa mwenyewe ukiwa tuna blender basi it is over. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama comment ama usuggest kwamba tunaweza tukajifunza kuhusiana na nini, kwa sababu afya tunataka tuangalie huu mwili wa mwanadamu. Ukifuatilia masomo yangu kuanzia mwanzo mpaka leo, utajua naendelea kuchambua hatua tu hatua, kiungo kwa kiungo, yani ogani kwa ogani, hadi tutakapomaliza. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.